Mama mwenye mtoto mchanga, ni wakati gani ambapo unatakiwa sasa mtoto wako umpe maziwa ya kopo badala ya kunyonyesha maziwa yako? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja mfuataji wangu hapa anaitwa Happiness, anasema mtoto wangu ako na miezi 4 alafu maziwa imekatika kabisa, nao nifanyaje? Akimaanisha kuwa mtoto wake ana miezi 4 lakini maziwa yamekauka, kwa maana kwamba hayatoki. Kwa anauliza afanyaje? Tunasema kwamba mama ambaye umekuwa na mtoto mchanga, chakula au mlo ambao ni muhimu sana kwa mtoto wako ambaye ni mchanga, ambaye yuko chini ya umri wa miezi 6, ni maziwa yako. Hilo ndo chaguo sahihi kabisa kwa mwanao ambaye ni mchanga. Lakini kuna mambo ambayo yanaweza katokea ikapelekea kwamba mama huyu akatakiwa kuweza kumpa mtoto huyu mchanga maziwa ya kopo, au mtoto mchanga aliyezaliwa akapewa maziwa ya kopo. Mambo hayo ambayo yanaweza kapelekea mtoto mchanga chini ya miezi 6 au miezi 6 ya mwanzo kuweza kupewa maziwa ya kopo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa, endapo kama mama amejifungua mtoto huyo akafariki au akapoteza maisha, kwa hiyo mtoto akabaki yuko analelewa na ndugu zake, basi wale ndugu wanaweza kumpa maziwa ya kopo ambayo kitaalamu tunaita lactogen 1, ambayo ni infant formula. Lakini vile vile mama ambaye amelazwa, labda anaumwa sana, yuko ICU, hawezi tena kuweza kunyonyesha, na hiyo inaweza kapelekea ndugu wakaamua kumnunulia maziwa mtoto huyu ambaye ni mchanga, ambayo ni maziwa ya kopo. Lakini vile vile mama ambaye amepata changamoto, kwa mfano tunaita kwamba lactation failure, kwa maana kwamba maziwa yake yameshindwa kuweza kutengeneza au matiti yake yameshindwa kuweza kutengeneza maziwa, na mwisho wa siku maziwa yamekuwa hayapo kwa kipindi fulani. Kwa hiyo mtoto huyu anaweza akaanzishiwa maziwa ya kopo. Lakini vile vile endapo kama mtoto labda ana changamoto ya mdomo wa sungura au ana ulemavu fulani ambao labda anaumwa sana, inapelekea kwamba hawezi kunyonya, japokuwa mtoto huyu anaweza kapewa pia maziwa ya mama, mama akamkamlia, labda unaweza kutumia mashine ile ya umeme ya kukamua, au ukatumia mashine ya mkono, au ukakamua kwa mkono na baadaye ukawa unampa kwa kupitia mrija ambao unawekewa puani, unaenda mpaka tumboni kama mtoto amelazwa. Lakini vile vile kama anaweza kunywa basi akapewa. Kwa hiyo hii inaweza isiwe moja kwa moja kwa sababu ya kumpa maziwa ya kopo. Lakini vile vile kama mama labda ana mapacha na watoto wawili au na watoto watatu, na maziwa ambayo yametengenezwa ni kiwango kidogo, tuseme kwamba labda watoto hao kila mmoja anahitaji mili 60 kila baada ya masaa mawili, na mama anaweza kutengeneza labda mili 15 kila baada ya masaa mawili au mili 30, kiwango ambacho hakitoshi kabisa, hakiwezi kuwatosheleza watoto wao. Inawezekana wako watatu, labda ni mapacha watatu, kwa maana kwamba doto, kurwa na tatu, lakini vile vile labda wako wawili, lakini maziwa anayotengeneza mama hayatoshi. Kwa hiyo mama akatakiwa kuweza kumpa maziwa ya kopo. Sasa umpaji wa maziwa ya kopo mara nyingi huwa kuna aina mbili. Kuna aina ya kwanza ambayo mama anaweza kawa anachanganya maziwa yake na maziwa ya kopo, au mama anaweza kawa anampa maziwa ya kopo, au ndugu akawa anampa maziwa ya kopo peke yake. Sasa kwa Happiness hapa maziwa yamekauka, kwa maana kwamba huyu anaweza kumpa maziwa ya kopo peke yake kwa sababu hana uwezo mwingine wa kuweza kutengeneza maziwa, na mtoto tayari ana miezi 4 na maziwa yamekauka. Lakini vile vile kuna wale ambao unakuta maziwa yanatengeneza kiwango kidogo zaidi ukilinganisha na uhitaji wa mtoto. Kwa hiyo huyu anaweza kumpa maziwa yake mama ambayo ni kiwango fulani ambacho anakitengeneza, na akaongezea na maziwa ya kopo ambayo kitaalamu tunaita ni mixed feeding. Sasa kumuhamisha mtoto kutoka kwenye maziwa yako kama yamekauka kwenda kwenye maziwa ya kopo ni kitu ambacho rahisi na kitaleta changamoto pale mwanzoni, lakini baadaye mtoto atazoea kama kawaida na atakuwa vizuri. Changamoto hiyo inakuja ni pale pa kuchanganya maziwa. Na kuna baadhi ya kina mama unakuta wanaweka sababu zao ambazo sasa hizi haziwezi kupelekea kwamba mtoto wako akapewa maziwa ya kopo. Moja ni kuogopa matiti kuweza kushuka. Jambo lingine ni wale ambao wameanza kazi. Unakuta alikuwa maternity leave, akaamua atulie nyumbani, baada ya miezi mitatu ameanza kuanza kazi, labda anaenda mbali, umbali kidogo, akamwachia mtoto labda mfanyakazi. Sasa akawa anasema kwamba labda kipindi ambacho anakuwa hayuko nyumbani ampe maziwa ya kopo, kipindi ambacho anakuwa amerudi ndo ampe maziwa yake.
hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kutengeneza maziwa ya kutosheleza, kwa maana kwamba anaweza kutosheleza mtoto wake katika kipindi chote, hakuna haja ya kuweza kumpa maziwa ya kopo. Sasa kama ulikuwa unajiuliza swali hilo au ulikuwa na wasiwasi na hilo au unatoa sababu kama hizo, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiza video kuhusiana mambo yapi ufanye kama umeanza kazi na unafikiria fikiria kuweza kumpa maziwa ya kopo hali ya kuwa unatengeneza maziwa ya kwako ya kutosha kabisa bila shida yoyote. Sasa kwa wale ambao wamekuwa labda wana maziwa machache au wana mapacha, maziwa hayatoshelezi, unaweza kuchanganya hayo maziwa kama kawaida. Japo kuna baadhi ya watoto wanaweza kuwa na changamoto kama za matumbo, kupata choo kigumu na baadhi ya changamoto kulia, kujinyonga nyonga, lakini baada ya muda wanaweza kuzoea. Na baadhi ya watoto wanaweza kutoa changamoto hizo kwa muda mrefu sana. Lakini jambo ambalo naweza kushauri hapa ni kwamba unapochanganya maziwa yako na ya kopo, mara nyingi hatushauri uyachanganye kwa wakati mmoja. Kwa maana kwamba labda umekamua umepata mililita 30, mtoto ana uhitaji wa mililita 90 kila baada ya masaa mawili. Ukachukua mililita 60 ukazichanganya na zile mililita 30 za kwako kupata mililita 60 afu ukampa kwenye chombo kimoja. Hiyo si salama kwa sababu kuna utofauti wa ufyonzaji wa haya maziwa aina mbili ambao uko tofauti na vitu vilivyomo ni tofauti. Kwa wakati mwingine baadhi ya watoto inaweza kuleta shida na utakuta mtoto anapata changamoto. Jambo ambalo unaweza kulifanya kama unachanganya maziwa, tunashauri kwanza kabisa ni vyema kuweza kujua maziwa yako au matiti yako yanatengeneza maziwa kiasi gani kila baada ya masaa mawili au ndani ya masaa 24. Unafanyaje? Unakamua matiti yako kila moja mpaka kuhakikisha kwamba limekauka kabla ya kumnyonyesha mtoto. Alafu utayapima maziwa hayo ambayo umetengeneza wewe umepata mililita ngapi. Na ukifanya angalau hata mara moja kila siku itakupa picha kwamba hayo maziwa, hayo matiti yana utengenezaji wake wa maziwa unaongezeka au unapungua au uko vile vile, na hatua zipi uweze kuzifanya ili kuweza kuongeza maziwa kwa wale ambao wanapenda kunyonyesha watoto wao, na ambacho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba ukishayakamua yale maziwa ukapima ukajua mililita ngapi, pale unaweza kumpa mtoto aweze kunyonya matiti yako yakiwa hayana maziwa. Lengo ni kwamba anaponyonya kwanza unaongeza bonding ya mtoto, lakini mtoto hatosahau kuweza kunyonya. Tunajua kwamba uwezo wa kunyonya ni mgumu kwa sababu mtoto anatumia nguvu, ni tofauti na anavyokunywa kama ukimpatia tu. Kwa hiyo muanzishie kwanza anyonye yale matiti ambayo yako hayana kitu ndani yake, hayana maziwa ya kutosha kwa sababu unakuwa umeshakamua. Akishanyonya kwanza atasisimua mfumo wako wa homoni kuweza kutengeneza maziwa ya kutosha. Lakini jambo lingine utaongeza uwezekano wa yeye kuweza kuhakikisha kwamba wewe unatengeneza maziwa ya kutosha, lakini vile vile na ile bonding au mshikano kati ya wewe na mtoto wako. Alafu ukimaliza, kwa mfano unaweza kumweka kwa muda wa dakika 10 mpaka 20. Akinyonya ukiona kwamba anataka kuanza kulia, ndio ukamhamishia na titi lingine, unaona anataka kulia, labda unaona kwamba matiti hayatengenezi maziwa au maziwa hamna, ndio utampa sasa maziwa yako. Kwa hiyo kama ametengeneza labda mililita 60, utampa zile mililita 60 anywe kwanza maziwa yako. Akishayamaliza ndio utaongezea yale maziwa sasa ya kopo. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri kwamba mtoto huyu cha kwanza kabisa anyonye, cha pili apewe maziwa yako, alafu mwisho unaongeza kama mjazilizo au mjazio au unajazia yale maziwa ya kopo, kama malengo yako ni kuhakikisha kwamba unanyonyesha, ambacho ni kitu ambacho tunashauri sisi wataalamu. Kwa hiyo ni vema uweze kumwanzishia maziwa yako, alafu yale maziwa ya kopo uje umpe baadaye. Ni vema aanze kunyonya, lakini vile vile baada hapo kama ulikamua uliweka pembeni, umpe aweze kuyanywa ya kwako, ndipo umalizie na yale maziwa ya kopo. Lengo la kupima au kukamua kwanza ni kuangalia kiwango. Na unaweza usifanye sio kila baada ya masaa mawili, ukafanya angalau kila baada ya masaa 24 mara moja, ili kuangalia kwamba je, haya matiti yako, au inawezekana kama una nafasi ukakamua kila baada ya masaa mawili kabla ya kumnyonyesha, ili kuangalia je, maziwa yanaongezeka. Na kama maziwa hayaongezeki, basi kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ili kuweza kupata maziwa ya kutosha. Unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza video hiyo. Lakini vile vile sasa kama uwezekano wa kutengeneza maziwa unaenda unapungua, kila ukila vyakula kunaonekana hakuna uafadhali wa maziwa kuweza kuongezeka, basi unaweza ukaamua moja kwa moja kumpeleka kwenye maziwa ya kopo. Uchanganyaji wa maziwa si salama sana, haswa kama una baadhi ya magonjwa, kwa mfano kama maambukizi ya virusi vya ukimwi. Si vema sana kuweza kuchanganya maziwa yako na maziwa ya kopo kwa mtoto. Yanaweza kuleta baadhi ya changamoto na si nzuri kiafya, wakati mwingine anamuumiza mtoto mwenyewe. Kwa hiyo kama umekuwa na changamoto nyingine, ni vema kuweza kuzungumza na mhudumu wako wa afya akushauri kulingana na hali yako ya kiafya ulivyo, maziwa yapi aweze kutumia mtoto wako, kama umeamua maziwa ya kopo au anyonye maziwa yako na kwa kipindi gani. Sasa kama umekuwa na changamoto kwamba labda mtoto anapata choo kigumu anapata maumivu ya tumbo, ni vema kuhakikisha kwamba unafuata zile hatua zote, kwamba ukishampa hayo maziwa ni kama vile unavyokuwa umenyonyesha. Hakikisha kwamba havuti hewa, hakikisha kwamba kombe chuchu ameishikia vizuri, lakini vile vile hajaingiza hewa. Ukimaliza mbeurishe vizuri, mfanyie massage za kutosha ili akae vizuri. Ukiwa na swali kuhusiana na kwamba vyakula vipi ambavyo unataka uweze kutumia ili kuweza kuongeza maziwa yako mwenyewe ya utengenezwaji wako ili yawe ya kutosheleza, hasa kwa wale ambao wanachanganya, unaweza click suggestion hapo ukasikiza video kuhusiana na vyakula vipi vya kuweza kuongeza maziwa. Sasa ukiwa na swali kuhusiana na hili somo unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.